Kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea katika mitandao ya kijamii, lakini wacha tuanze na hili la Zari the Boss Lady ambaye kwa namna moja ama nyingine ni kama ametuchamba sisi wabongo. Hii ni baada ya Zari the Boss Lady kunyakua tuzo mbili na Watanzania ni kama tukawa hatujamuona hivi, yani kumshobokea baada ya kunyakua tuzo hizo. Zari akaona hapana, haiwezekani mimi nikashinde tuzo afu nyie mmekaa kimya. Zari akaamua kutuchamba, anasema sisi visokoro kwinyo tumejazana kwenye peji yake kama yeye anagawa biriani la selebonge, jambo ambalo limezua gumzo katika mitandao na hata baadhi ya watu wakaanza kumtukana na kusema kwamba kumbe unatuchokozaga wewe mwenyewe, alafu tukizungumza unasema sisi wa Tanzania tuna cheap bundle, sisi wa Bongo tuna kiherehere, tunakosa kazi, unaona vitu kaa hizo. Sasa nikaona si mbaya nilete tujadili mimi pamoja na wewe jambo hili la mwanamama Zari the Boss Lady. And by the way, tunampongeza kwa kushinda tuzo hizo. Zari bwana amenyakua tuzo mbili. Hizi tuzo zinaitwa African Social Entertainment Awards za mwaka 2021. Zari the Boss Lady amekuwa mshindi wa vipengele viwili. Waandaaji wa tuzo hizo za African Social Entertainment Award wamemtaja Zari kama mwanamke wa kisasa mwaka 2021. Lakini hakuishia kushinda tuzo hiyo, ameshinda tuzo nyingine ya mwanamke mjasiriamali wa mwaka kwa mwaka huu 2021, ambapo tuzo hizo zinatolewa huko nchini Afrika ya Kusini. Kwa hiyo Zari the Boss Lady amenyakua tuzo mbili. Sasa mbali na yeye kunyakua tuzo mbili, ameongeza tunaweza kusema followers kupitia Instagram page yake, amefikisha followers milioni 10. Sasa alipoona amefikisha followers milioni 10 ndo akaamua kwenda kutuchamba vizuri. Kupitia Instagram page yake ameposti picha ina mpasuo kama wote, amevaa gauni lake moja jeusi kali, afu mpasuo paja lote nje, alafu akaandika, napenda kuchukua nafasi hii ya kipekee kabisa kuwashukuru vipenzi vyangu wote, bila kusahau visokolokwinyo wote, maana wao ndio wamejazana hapa kwenye milioni 10. Utasema nina sevu biriani la selebonge. Jamani, milioni 10 si mchezo. Nasema asanteni sana. Haya si mapenzi bali ni mahaba ya hali ya juu kabisa. Nawapenda sana. Akaandika kwamba milioni 10 ya kibabe. Sasa watu wakaanza kucheka wakijiuliza kwamba hii caption amekuandikia nani? Na hata kama umeandika wewe, kwa nini utuandikie Kiswahili? Huwa unaandika Kiingereza ukiamini asilimia kubwa ya mashabiki zako wanajua Kiingereza. Kwa hiyo unapoandika Kiswahili it means kwamba umeamua kutuchamba wabongo na umetaka tuelewe kwa sababu unajua hatujui Kiingereza. Ndio maana ukaja na kusema kwamba napenda kuchukua nafasi hii ya kipekee kabisa kuwashukuru vipenzi vyangu wote bila kusahau visokorokwinyo. Kwa sisi visokorokwinyo, na unaenda mbali zaidi unasema maana ndio wao wamejazana hapa kwenye milioni 10, utasema nina save biriani la selebonge. Zari ameamua kuchamba watu, wanasema asilimia kubwa ya haters, watu ambao wanamchukia ndio wamejazana kwenye peji yake kama vile anawagawia biriani. Na kwa mujibu wa Zari anasema mara nyingi watu ambao wamekuwaga wakicomment vibaya ndio waliojazana katika peji yake. Kuna muda mwingine ndio maana katika maisha huwa tunaambiwa kwamba sio wote wanaokuchukia unapaswa wachukie. Kuna watu wengine wanakuwa wanakusukuma kwenye maisha, unajua. Hii ndio tafsiri ya kile alichokiandika Zari. Yaweza kuwa ni kweli haters ndio wengi katika peji yake, lakini unajiuliza kama unamhate mtu, yani unamchukia, kwa nini unaenda kuendelea kukaa katika peji yake? Hilo ni swali ambalo pia Zari amekuwaga akijiuliza mara nyingi pale ambapo watu huwa wanamtukana. Hata kama unakumbuka kipindi kile cha nguo yake ya ndani, ile kufuli lake jeusi lilivyoonekana, alitukana akasema wabongo ni majobless, ndio watu ambao wamekuwa wakimfuatilia sana, wamejazana kwenye peji yake kujua amevaa nini na anafanya nini. Na hata leo baada ya kufikisha milioni 10 ameona aje wachambe. Lakini watu wakasema si mbaya, kwa sababu unaweza ukaandika tu kufikisha milioni 10, ila hili ni kwa sababu umechukua tuzo na umeona Watanzania hakuna hata mmoja ambaye amekupongeza au amekaa busy na tuzo zako, kwa sababu watu wanahisi ni tuzo ambazo watu wanaziita tuzo za uchochoroni. Yani si tuzo kubwa, si tuzo ambazo zinajulikana, si tuzo ambazo zinashawishi mtu kuanza kukusifia, kuzizungumzia. Ndio maana watu wamekaa kimya. Umeona haitoshi, umeamua kuja kujiandikisha hapa Ili uweze kusifiwa na Watanzania au chochote tu kitokee uonekane jamani Zari ameshinda tuzo, kwa sababu kufikisha milioni 10 wangapi wana followers wengi hawajawahi kuchamba watu na kuwaita visokorokunyo. Kwa hiyo iko hivyo, wengine wakaanza kumjibu katika comment, kisokorokunyo mwenyewe, unataka tu tukuzungumzie, unatafuta kiki. Kwaona Watanzania wamekaa kimya hawakuzungumzia, unaona kama unawashwa sijui nini. Kiukweli matusi watu wamemporomoshea kama yote, watu wanamchamba. Ngaona si mbaya tupige story mbili tatu kuhusiana na jambo hili. Drop comment yako katika hili la Zari alafu tutapita nayo.